Baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa na changamoto za kukosa kupata faida. Mambo gani yanachangia biashara kupata faida? Video hii nitaeleza mambo 10 yanayochangia biashara ya vyakula kupata faida. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo 10 yanayochangia biashara ya vyakula kupata faida. Kwenye video hii nitaeleza mambo 10 ambayo huchangia biashara ya vyakula kupata faida kama ifuatavyo. Namba 1 ni upatikanaji wa fedha ya kutosha kuendesha biashara ya vyakula.
Mara nyingi wajasiriamali wanafahamu kiasi cha pesa kinachohitajika kuendesha biashara ya vyakula. Malipo kama mishahara, matumizi ya kudumu yani fixed cost, matumizi yasiyo ya kudumu yani variable cost, malipo ya kodi ya pango na kadhalika yanafahamika. Wajasiriamali ambao biashara ya vyakula zao zinakaribia kufilisika hawako makini kufuatilia kiasi cha fedha kinachohitajika kuendesha biashara ya vyakula.
Namba 2 ni upangaji mzuri wa bei za bidhaa za vyakula.
Kutokana na ushindani mkubwa wa kibiashara, biashara ya vyakula inabidi kuwa makini unapopanga bei za bidhaa za vyakula. Panga bei za bidhaa zenye kuvutia wateja ili uongeze mauzo ya bidhaa na huduma.
Namba 3 ni upatikanaji wa mtaji wa biashara ya vyakula.
Biashara ya vyakula mpya wakati mwingine hukabiliwa na changamoto za kuwa na pesa ya kutosha kununua bidhaa mbalimbali. Vile vile, wajasiriamali huhitaji kupanua biashara ya vyakula au kulipa gharama za kutangaza bidhaa za vyakula. Ni muhimu kuhakikisha unapatikana mtaji wa kutosha wa kuanzisha na kuendeleza biashara ya vyakula.
Namba 4, uongozi wenye uzoefu wa kusimamia biashara ya vyakula.
Inapotokea mjasiriamali aliyeanzisha biashara ya vyakula anataka kujihusisha katika mambo ya usimamizi wa biashara ya vyakula, ni vizuri awe na uzoefu wa kusimamia biashara ya vyakula. Kama hana uzoefu wa kusimamia biashara ya vyakula, ni vizuri apate elimu ya ujasiriamali.
Namba 5, kutengeneza business plan ya biashara ya vyakula.
Kuna wajasiriamali ambao huanzisha biashara ya vyakula bila kutengeneza plani ya biashara ya vyakula. Business plan ni ya muhimu sana, kwani huwa ni kama dira inayotumika kuongoza shughuli zote za kuanzisha biashara ya vyakula.
Namba 6, kutengeneza marketing plan ya biashara ya vyakula.
Kama unataka biashara ya vyakula ipate faida, ni muhimu kutengeneza plani ya masoko ambayo itaonyesha mikakati ya kupata wateja wengi wa biashara ya vyakula, hivyo kuongeza mauzo ya biashara ya vyakula.
Namba 7, kuwa na taratibu nzuri za kusimamia mapato na matumizi.
Inabidi uweke utaratibu wa kuweka malengo ya mapato, matumizi na faida katika mfumo wa bajeti. Hii inaweza ikasababisha biashara ya vyakula kupata mapato makubwa na kuwa na matumizi madogo kuliko mapato na hivyo kupata faida.
Namba 8, kuepuka utegemezi wa wateja wakubwa ambao ni wachache.
Kuna biashara ya vyakula zingine ambazo sehemu kubwa ya mapato yake hutokana na wateja wakubwa ambao ni wachache. Hali hiyo sio nzuri kibiashara, kwa kuwa iwapo mteja mmoja au wawili wakiondoka, kuna uwezekano mkubwa mapato ya biashara ya vyakula kushuka.
Namba 9, kufahamu kile wateja wanachopenda.
Ni muhimu kufahamu matakwa ya wateja na hivyo kuuza bidhaa za vyakula au kutoa huduma ambayo inakidhi matakwa ya wateja, hivyo kuongeza mapato ya biashara ya vyakula.
Namba 10 ni kuendana na mabadiliko ya soko.
Wakati mwingine hali ya soko la biashara ya vyakula hubadilika ghafla kutokana na sababu mbalimbali.
Sababu moja huweza ni kubadilika kwa mahitaji ya aina fulani ya bidhaa ya vyakula. Sababu nyingine inaweza kuwa ushindani wa biashara ya vyakula ambapo unaweza kusababisha bei za bidhaa kushuka. Katika hali kama hii, unashauriwa kufanya utafiti wa kina na kuchukua hatua kuendana na mabadiliko ya soko. Tumefika mwisho wa video inayoeleza mambo 10 yanayochangia biashara ya vyakula kupata faida. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.